Yes. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus.
Twende huko.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo na ambaye tunaenda kusikia neno la Mungu kuhusu wanafunzi wa Yesu walivyokuwa, ama vile watu waliuliza Yesu swali, kwa nini wanafunzi wa Yohana na Mafarisayo wanafunga lakini wanafunzi wako hawafungi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo tunaenda kuangalia jinsi Yesu alivyowajibu na alivyowaeleza kuhusu kufunga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kuangalia katika neno la Mungu katika kitabu cha Marko 2 kuanzia mstari wake wa 18 na wa 19. Marko 2 mstari wake wa 18 na wa 19. Wacha tuombe alafu tuendelee. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya uwezo wako na kwa neema yako. Asante asubuhi ya leo umetujalia neema ili tukuabudu na ili tukusifu, maana unastahili kusifiwa na unastahili kuinuliwa. Tazama wakati huu Baba, tunakuomba tuendapo kusikia neno lako, Roho wako atusaidie, Roho wako aweze kuwa mwalimu, nasi tutakushukuru, nasi tutakupa sifa, na ni kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai. Nainuka kinyume na kila mipango ya uovu na kuomba Yesu mwana wa Mungu ukatutawale, nasi tutakushukuru na kulitukuza jina lako, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Marko 2 kuanzia mstari wake wa 18 na 19.
Tutasoma neno la Mungu Marko 2:18 mpaka 19. 18. Na wanafunzi wake Yohana na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaye kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawezi kufunga.
20.
Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Hapa ni watu walienda kwa Yesu kumuuliza maswali. Wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafunga, Mafarisayo walikuwa wanafunga, lakini wakaangalia wakaona Yesu wanafunzi. Kwa hivyo wakataka kujua ni kwa nini hao wanafunzi wa Yesu hawafungi. Bwana asifiwe. Maandiko yananiambia ya kwamba walipoenda kwa Yesu, hebu tusomee mstari wake wa 20 wa 19.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
walioalikwa harusini wawezaye kufunga maadamu bwana harusi pamoja nao?
Walioalikwa harusini wanawezaje kufunga ili hali bwana harusi ako pamoja na wao?
Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga.
Bwana harusi wakiwa pamoja na wao hawawezi wakafunga. Bwana asifiwe. Yesu akawaeleza, mimi nikiwa hapa, maana Yesu ndiye bwana harusi, Nilikiwa hapa wanafunzi wangu hawawezi wakafunga, maana wako na bwana harusi. Bwana asifiwe. Mstari wake wa 20.
Mstari wa 20, verse 20. Verse 20 inasema, lakini siku zitakuja
Lakini siku zitakuja
watakapoondolewa bwana harusi,
itakapoondolewa bwana harusi,
ndipo watafunga siku ile.
ndipo watakapofunga siku ile. Bwana asifiwe. Bwana Yesu akaeleza, maana yeye ndiye bwana harusi, akawaambia wakati bwana harusi ako area, watu hawawezi wakafunga, maana wanafunga bwana harusi akiwa mbali, maana wanamngojea, lakini akiwa area, akiwa pamoja na wao, hawawezi wakafunga. Lakini akawaambia siku inakuja ambapo bwana harusi atakapoondolewa, hapo ndipo watu wanafunzi wangu watakapofunga. Bwana asifiwe. Yesu akawaelezea vizuri, akawaambia hawa wanafunzi wangu hawawezi wakafunga nikiwa hapa, lakini siku inakuja nitakapoondolewa, ndipo hawa wanafunzi wangu watafunga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu akawaeleza hawa wanafunzi, nikiwa hapa hawahitaji kufunga maana niko, lakini wakati nitakapoondolewa, hiyo wakati ndio wanafunzi wangu watakavyofunga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu wakati alipokuwa hapa duniani, wanafunzi wake hawakuwa na haya ya kufunga maana hako, lakini wakati ameondolewa ndiyo tuliachiwa majukumu ya kufunga na kuomba. Maana ni jukumu la Mkristo, ni jukumu la mtu aliyeokolewa kufunga na kuomba. Yesu na wanafunzi wake, Yohana na wanafunzi wake walikuwa wanafunga na kuomba. Sasa wakataka kujua, kwani tuko wrong side? Kwani hatufanyi vile inavyohitajika? Bwana asifiwe. Lakini Yohana na wanafunzi wake walikuwa wanafunga na kuomba, maana Yesu hakuwa amekuja duniani. Lakini alipokuja wanafunzi wake hawakufunga, lakini akawaeleza nikiwa hapa hakuna haja ya kufunga. Akawaeleza bwana harusi akiwa area watu hawawezi wakafunga, lakini wakati unakuja nitakapoondolewa, bwana harusi atakapoondolewa, hapo wanafunzi watafunga na kuomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huu Yesu aliondolewa duniani. Kwa hivyo ni jukumu la Mkristo kufunga na kuomba, maana maombi na kufunga, Yesu mwenyewe alifunga na akaomba. Kwa hivyo na sisi tukiwa wa kufuata mfano wa Yesu, ni vizuri tujifunze kufunga na kuomba, maana mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa hivyo ni jukumu yako wewe Mkristo, unakuwa na nafasi, unatafuta nafasi kwa maisha yako, unajinyima kukula na kunywa ili ukaweze kumtafuta Bwana, ili ukaweze kuomba, ili ukaweze kujitoa katika pendo lake. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie neno lingine katika Mathayo 28 verse 18, 19.
Matthew
28 verse 18 and 19.
28.
18 and 19.
Matthew 28 verse 18 and 19. Nitasoma verse 18. Yesu akaya kwao akasema nao.
Yesu akaya kwao na kusema na wao.
Akawaambia,
Akawaambia,
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Kwa hivyo enendeni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
mkiwabatiza
mkiwabatisha
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yesu akawatuma wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa hivyo enendeni kote ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu akawatuma wanafunzi wake waende kote duniani wakawafanye watu wote kuwa wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu alipotumana, alituma mitume, akatuma wanafunzi wake, wao na wao wafanye watu wengine wao ulimwengu wote wao wanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapookoka unakuwa mwanafunzi wa Yesu. Unapookoka umepatiwa uwezo na Kristo. Na Yesu anapoongea kuhusu wanafunzi wake kufunga, sio wanafunzi, mtu yeyote ameokoka amepatiwa nguvu, amefanywa mwanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe. Naweza kusema ni wale wanafunzi wa Yesu ndio walikuwa wanapaswa kufunga. Hapana, ulipookoka ulipatiwa uwezo. Yesu alituma wanafunzi wake akawaambia, wafanyeni mataifa wote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hivyo wewe unapokubali Kristo, unapopokea Yesu Kristo kwa maisha yako, umekuwa mwanafunzi wa Yesu. Na yale wanafunzi wanapaswa wafanye, hata wewe unapaswa kufanya, maana wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafunga na kuomba. Yesu akawaambia, nitakapoondolewa hapa duniani, wanafunzi wangu watafunga na kuomba. Kwa hivyo wakati Yesu aliondolewa, kwa hivyo ni jukumu letu uliopokea Kristo ufunge na kuomba. Sio kila wakati chakula chakula, mwaka mwaka, kalenda tu kalenda. Hapana, tafuta uhusiano wako na Mungu. Jinyime kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Jinyime kwa sababu ya kutafuta uhusiano wako na Kristo. Naye Bwana atakuonekania na atakushindania. Yale mambo yawezekani kwa maombi ya kawaida, kupitia kufunga na kuomba unaweza kuvuka katika anga ingine. Bwana asifiwe. Naye Mungu anasikia na anakushindania kwa kile unachokihitaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni jukumu yetu ya Wakristo, mtu aliyefanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, ufunge na kuomba. Vile maisha, vile siku hizi, vile nchi inavyoendelea, ni jukumu la Wakristo kufunga na kuomba ili tukaweza kukataa mipango ya adui, ili tukaweza kukataa mipango ya uovu. Naye Bwana ataonekana na ataweza kujidhihirisha. Bwana asifiwe. Maana mambo yanaendelea yasiyofaa. Wakati unaona watu wanainukiana, mtu anakatakata mtu mwenzake, anaweka kwa gunia kama nyama za kuuza. Shwari, ushetani unainuka kiwango, lakini tukisimama na Kristo, ufalme wa giza tunaweza kuusambaratisha na kuanguza. Unakuwa na jukumu la kuomba, kuombea familia yako, kuombea nchi yako, kuombea nchi ili ienende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wakati unafunga na kuomba, unakuwa na jukumu, unakuwa na nafasi nzuri ya kuongea na Mungu, unakuwa na nafasi nzuri ya kuwa na wakati na Mungu na kukataa mipango yote ya adui.
Kuwaomba uwepo wa Mungu na nguvu za Bwana zikaweze kutawala sawasawa na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu letu tuombe, ni jukumu letu tusimame. Yesu alikuokoa na wewe fuata nyayo za Yesu. Kama Yesu mwenyewe alikuwa anajitoa kwa sababu yetu, akatuonyesha mfano wa kufunga, akafunga siku 40. Na sisi wanafunzi wake tunapaswa kufunga na kuomba. Maana Yesu alipokuwa anakesha mlimani anaomba, mambo makubwa yalikuwa yanatendeka. Anakuwa ni kusema tu, alikuwa anasema mambo yanatendeka, maana alikuwa anatafuta uhusiano na baba yake. Kwa hivyo akikuya kwa ground ni kusema na jambo linatendeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukatae hii mambo ya kuwa na kila wakati ni sasa. Utapata wakati wa kuombea watoto wako lini? Kama utakuja, kama umepatiwa kabreki katika nyumba ya Mungu, adui anakuweka majukumu ambaye haijui yanakupeleka wapi. Lisali moja unaangalia, lisali moja unaangalia. Utapata nafasi wapi ya kuombea watoto wako? Utapata nafasi wapi ya kuombea bwana wako ama mke wako? Utapata nafasi lini ya kuombea watu wenu? Utapata nafasi wapi ya kuombea kaunti yenu ama nchi yenu? Kwa hivyo ni jukumu la Wakristo kukataa mambo ya chakula na vinywaji. Tunakuwa na nafasi, hata kwa mwezi unakuwa na nafasi, unajitoa siku 2, siku 3, siku 7, siku 14 unaomba ili Mungu tukaweze kumwomba mapenzi yake yakatimia hapa duniani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu amani awabariki na watende mema. Ni jukumu letu, wewe umefanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, kuomba na kufunga ili Mungu naye aonekane na Mungu ajidhihirishe. Kwa hivyo sitaendelea zaidi. Mungu amani awabariki na watende mema, maana yeye ni Mungu anayeweza. Na kama hujaokoka, kubali Bwana Yesu. Yesu alikulipia dhambi zako. Yesu alijitoa kwa ajili yako. Ni jukumu lako ukiri, ugeuke maisha yako ya zamani uyakatae na ukubali Yesu akuongoze. Maisha ya dhambi uyakatae, ukubali Yesu. Wakati unampokea Yesu, adui anaweza kukutumia vile atakavyo, lakini wakati unakubali Yesu, unapatiana maisha yako kwa Yesu, Yesu anakuwa ni kiongozi wa maisha yako na anakuelekeza kutenda yanayostahili kutendwa. Kwa hivyo rudia hiyo ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda, mimi ni mwenye dhambi, nakataa shetani, nimekukubali Yesu uwe mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo ninatubu dhambi na makosa. Bwana nisamehe, uvute jina langu katika kitabu cha mauti, uandike katika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu uwe mwokozi na mkombozi wa maisha yangu, na nikupitia jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Tafuta kanisa inayoabudu Mungu kwa roho na kweli, ili uende ukamwabudu Mungu na ukawe na nafasi ya kuomba, naye Mungu amani atakushindania na atakuonekania. Kwa hivyo wakati tunaenda kuomba, kwa sababu ya neno la Mungu, ukiwa na hitaji, amini Yesu. Yale mambo yawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yale yanaonekana yakiwa magumu, amini Yesu. Tafuta nafasi ufunge na uombe, na hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Tushukuru Baba kwa ajili ya neno lake. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, liko na nguvu, liko na uhai na likali kuliko upanga ukatae kuwili. Baba, tunakuomba ukatusaidie Neema yako ikasaidia msikilizaji na aliye katika nyumba hii, ili Baba tukaweze kufunga na kuomba. Neema yako ikaweze kuwa juu yetu, nasi tutakushukuru na kukuinua. Kila mipango na majukumu ya adui tunayakataa na uwezo la nguvu juu yetu Bwana. Tunaomba Roho wako wa nguvu, Roho wako ushindi akatusaidie na akatuelekeze, nasi tutakushukuru na kulitukuza jina lako. Baba, ninaomba anayesikia injili hii Baba akiwa mgonjwa, Baba hakuna lisilowezekana kwako. Baba, ulikufa pale msalabani kwa ajili yetu, na kupitia mapigo yako Baba msalabani tumepona. Baba, ninatangaza uponyaji kwa anayesikia Bwana, aliye nyumba ya ambaye hakuwa anajisikia, ninatangaza Baba uponyaji juu yake katika jina la Yesu. Na kila roho chafu na kila mipango ya uovu ninaipinga na kumfunika Baba na damu yako, na kutangaza kwa mzima na ako huru na ako huru kweli kweli katika jina la Yesu. Maandiko yananiambia kile umeweka huru kiko huru na kiko huru kweli kweli. Ndiposa ninakushukuru na kusema ni asante. Uinuliwe Baba, umetenda mema, pewe sifa na utukufu, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Mungu wa amani awabariki na watende mema. Takuwa live saa 6:30. Karibuni sana tukaweze kusikia ibada ya pili pamoja na ibada tutaanzia saa 4. Karibuni. Mungu wa amani awabariki na watende mema. Amen.